Tuliona album ya Vanessa Mdee imetoka na imepokelewa vizuri sana na mashabiki wa Vanessa Mdee na imeuzwa sana katika nchi ya Tanzania na pia katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Na pia kupitia mtandao imeuzwa nchi mbalimbali duniani. Lakini napenda leo tuitazame album hii ya Diamond Platnumz ambayo ina nyimbo 20. Na katika nyimbo hizi 20 nataka tuangalie nyimbo moja moja mpaka zitakapokwisha nyimbo zote 20. Tukianza na nyimbo ya kwanza inaitwa Hallelujah ambayo imeshatoka na aliwashirikisha Morgan Heritage katika nyimbo hii na imefanya vizuri sana na imevunja rekodi kubwa sana. Kama unakumbuka, ili ndani ya masaa 18 ilikuwa imeshafikisha viewers milioni 1 ambao walitazama video ya nyimbo hii. Na nyimbo ya pili ni Waka Waka ambayo amemshirikisha Rick Ross. Pia tuliyaona nyimbo hii ilifanya vizuri sana pindi ilipoachiwa. Imeuzwa sana katika mitandao mingi ambayo inahusika na kuuza nyimbo za wasanii, imechezwa katika radio station nyingi na hivi karibuni pia imefungiwa na BASATA kutokana na kuonekana kutokuwa na maadili. Kwa kama uliona ni nyimbo ambayo inakubamba sana moyo wako na huisikii tena redioni, basi ni wakati wako wa kuinunua album hii, na unaweza kupreorder album hii kupitia mitandao ya kijamii. Nenda katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, kule wameweka linki ambayo inakuwezesha wewe ku pre-order album ya Diamond Platnumz. Lakini kuna nyimbo nyingine ambayo ni nyimbo namba 3 inaitwa Baikoko. Hii nafikiri hatujawahi kusikia katika masikio yetu. Je, tusubiri album itakapotoka, nafikiri tutapata ladha ya nyimbo hii. Nyimbo namba 4 inaitwa Pamela ambayo amemshirikisha Young Killer. Tumepata kionjo cha nyimbo hii mara baada ya Diamond Platnumz kutuwekea katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama ni kutuvutia ama kutuweka tayari kwa album yake. Na nyimbo namba 5 inaitwa Yena ambayo amemshirikisha Rayvanny. Na tunajua collab ambazo wanazifanya Diamond na Rayvanny huwa zinabamba sana. Je, na hii itaweza kutoboa kama ambavyo ilitoboa Salome? Nyimbo namba 6 inaitwa Kosa Langu. Kosa Langu ni nyimbo ambayo ishawahi kufanyika. Diamond Platnumz alifanya na dada mmoja nafikiri kutoka chuo cha Bagamoyo. Lakini nyimbo hiyo ikachezwa sana katika redio. Naona Diamond aliona ni nyimbo nzuri na akaamua kuifanya kwa upya. Na ukisikiliza baadhi ya vionjo ambavyo Diamond Platnumz aliviposti katika ukurasa wake wa Instagram, utakubaliana na mimi kwamba ni nyimbo moja ambayo ni nzuri sana. Lakini nyimbo namba 7 inaitwa Nikuone. Nikuone pia nafikiri ni nyimbo ambayo itakuwa nzuri tu, tusubiri album itakapotoka. Nyimbo namba 8 inaitwa Baila. Baila pia tumeona imepostiwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii hususan YouTube. Baila imeonekana kuwa ni nyimbo nzuri sana. Na kuna dada ambaye ameshirikishwa anaitwa Miri Beni Ari. Kwa huyo ni amehusika katika nyimbo hii ya Baila. Kwa kionjo ambacho nimepata kukisikia ni nyimbo nzuri sana. Hem, tusubiri album ikitoka. Nafikiri ni wakati mzuri wa wewe kuweka oda yako ya album hii ya A Boy from Tandale. Lakini nyimbo namba 9 inaitwa Sijaona. Pia ni moja ya nyimbo ambazo zipo katika album hii. Nyimbo namba 10 inaitwa African Beauty ambayo amemshirikisha Omarion. Tuliona kipindi cha nyuma kidogo kuna picha ambazo zilionekana Diamond Platnumz amepiga na Omarion. Pia Omarion alibahatika kutembelea Tanzania na tutegemee mambo mazuri sana kusikia katika nyimbo hii ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Omarion katika albamu yake. Na nyimbo namba 11 inaitwa Eneka. Nyimbo namba 12 inaitwa Fire ambayo ilifanya na Tiwa Savage, amemshirikisha Tiwa Savage, na nyimbo hiyo ilishatoka na tulisikia, ni nyimbo nzuri sana. Nyimbo namba 13 inaitwa Marry You ambayo ilifanya na Ne-Yo, pia tulisikia, ni nyimbo nzuri. Nyimbo namba 14 inaitwa Number 1 Remix ambayo alimshirikisha Davido. Pia hii ndio nyimbo ambayo ilimtambulisha Diamond Platnumz katika ulimwengu wa kimataifa. Mara baada ya kufanya nyimbo hii na Davido, ndipo jina la Diamond Platnumz likawa kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kijumla, hususan ni Nigeria na sehemu zingine. Wakaanza kumjua sasa Diamond Platnumz. Na nyimbo namba 15 ni Nana ambao alimshirikisha Mr. Flavour. Pia Nana ilifanya vizuri sana Nigeria, Tanzania na East Africa kiujumla na Afrika kwa ujumla.
na ikazidi kumpaisha Diamond Platnumz na jina lake likawa linakuwa kubwa zaidi mpaka kufikia alipofikia mafanikio yake kwa sasa hivi. Nyimbo namba 16 inaitwa Kidogo ambayo alishirikisha P Square. Nyimbo hii ifanya vizuri sana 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 kwa sababu ni nyimbo moja kati ya nyimbo za Diamond alizowashirikisha P Square, imetrend sana katika mitandao ya kijamii na YouTube pia imeangaliwa sana. Lakini nyimbo namba 17 inaitwa Amanda ambao amemshirikisha Jah Prayzah. Nyimbo namba 18 inaitwa Far Away ambao amemshirikisha Vanessa Mdee. Tunakumbuka Vanessa Mdee ametoa albamu yake na yeye hatujaona amemshirikisha Diamond katika albamu yake, lakini kwenye albamu ya Diamond Platnumz tunaona ameshirikishwa Vanessa Mdee, na nafikiri ni moja ya kitu kikubwa ambacho kitawavuta mashabiki wengi sana wa Vanessa Mdee kusikiliza album hii. Tusubiri albamu ikitoka, then tutajua ni nini ukweli ama radha ambazo zimechanganywa humo kati ya Diamond Platnumz na Vanessa Mdee katika nyimbo hii Far Away. Nyimbo namba 19 inaitwa Niache. Niache ilishatoka na tumeisikiliza na judgment tunazo sisi wenyewe ambao tunafuatilia ukurasa huu. Na nyimbo namba 20 inaitwa Sikomi. Na Sikomi pia tumeiona ni nyimbo nzuri sana ambayo imefanya vizuri katika mtandao wa YouTube na sehemu zingine pia. Pia tukumbuke siku chache zilizopita Diamond Platnumz alitumia nyimbo hii ya Sikomi kuelezea hisia zake mara baada ya kuachana na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hii ndio album ya Diamond Platnumz, A Boy from Tandale. Watu wengi wanaisubiria kwa hamu sana itoke, na nafikiri itakapokuwa imetoka watu wengi sana watakuwa na mwamko wa kwenda kuitafuta na kuisikiliza album hii. Basi hayo ni machache ambayo nimekuandalia kuhusiana na album hii. Usiache kusubscribe katika ukurasa huu na pia kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.